Walifikaje pale? Tunahitaji kuwa na mipango na mikakati sahihi ya kufika mahali. Tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu kwa kidogo kile kile tulicho nacho, pasipo mikopo wala jambo lingine, tunaweza kufika. Tukiangalia na kujigundua na kujua makosa yetu na madhaifu yetu, kupitia kile kile unachokikusanya kwa siku moja, unaweza kujenga gorofa. Shida ni kwamba unaweza ukasimama ukataka kujifunza maisha ya kiimani kwa nguvu sana, alafu watu wengine wanadhani imani ni kama ni kitu fulani hivi, ama wokovu ama ibada ni kama jambo fulani gumu sana. Wamefanya watu wengine wakiwaambia tunaenda ibadani, watu wanaona ni kama mzigo. Ibada sio mzigo. Ibada sio kitu kigumu. Ibada inatakiwa ifanyike mahali popote ulipo. Na popote ulipo lazima uwe na ibada kwa kawaida. Maana ibada sio mahali ambako sio mahali sio, tunasema sio mkusanyiko tu huu tunaofanya. Ibada ni kitu kamili unachokiishi kwa kuangalia makatazo ambayo Mungu hayataki. Hiyo ndio ibada. Ibada kamili inaanza na namna unavyoishi mwenyewe nyumbani, maisha yako, matembeo yako na namna unavyosimama mbele za Bwana. Ndio maana mtu hahakikiwi ushindi wala utakatifu wala neema kama hajapita mitihani ambayo anakutana nayo nyumbani, mitaani, kazini ama shuleni. Hii hali inaweza kukufanya wewe kuwa mshindi wa nafasi fulani, sio namna ambavyo unajitazama kwa nafasi hii. Ndio maana nimesema kuna mtu akiagwa anaenda ibadani, mpaka anatetemeka, anaona kama ni kitu fulani ligumu, kama ni jambo fulani ambalo ni zito sana, watu wametwishwa mzigo mgumu ambao haupo. Sio kweli. Ibada ni kitu taratibu, ni kitu kizuri, kinahitaji hekima na utulivu. Ndio maana nimesema sio tu kwa habari ya maisha ya mwili, hata kwa habari ya imani watu wengi wameanguka. Unakurupuka kuingia kwenye eneo fulani na siku moja tu unataka ukamuone Mungu. Kumuona Mungu pia ni process. Wengine wanasema ni procedures, kwamba hatua. Tunahitaji hatua, tunahitaji utaratibu, tunahitaji mfumo, tunahitaji namna ambavyo inaweza ikakusaidia wewe kufika mahali. Ndio maana watu walijaribu kupiga hatua kwa namna fulani, wakajitahidi. Mungu anawaambia wajiandae, wao wanajilemba. Nafika sehemu napigwa stop au ukutana na kile unachokutana nacho. Wengi tumekuwa na maneno ya kulia humu ndani. Tunanungunika, Mungu nimekuacha wapi? Nimekukosea wapi? Mbona miaka yangu inazidi kwenda tu? Sioni chochote. Uliniahidi mambo mengi, mbona hayatimii? Unaangalia ahadi za watu wengine, unaangalia maisha ya watu wengine, unaangalia faida za watu wengine, basi wewe unataka kuwa vile vile leo, ili uwatishe wale ambao wamekuwa navyo, ili uonekane uko sawa na wale ambao wanawatazama mbele yako. Vilio na manunguniko mengi ya kanisa la leo ni hayo. Unajua ni kwamba hatujamjua Mungu anataka nini. Ndio maana nimekwambia mfano huu ukusaidie kujua kwamba Ibrahim alisubiri ahadi miaka kama 20 na kidogo hapo katikati. Maana Biblia inasema Mungu alimwahidi akiwa na umri wa miaka mingapi? 70, kwa habari ya kumpa Isaka. Alafu amekuja kuzaliwa yeye ana miaka 100, Sara ana miaka 90. Ni tukio ambalo ni kubwa kwa nafasi ya kawaida. Mnanungunika sana, tunaongea sana, tunasema sana, tunataka tujifananishe na watu wa duniani kwa siku moja. Tunaona hata watumishi wa Mungu wengi wanalilia mamlaka, wanalilia nafasi, wanalilia vyeo, wanaangalia heshima. Kwa sababu utumishi wa Mungu leo sio neema, sio kila kibali cha Mungu, ni faida. Wengi wanatamani kupata faida, ndio maana unaangalia maelfu ya watu. Ni kweli kwamba utumishi wa Mungu ni lazima awe na kitu ambacho anaweza kujivunia kwa watu wengine. Utumishi wa Mungu sio kujitoa, wala sio kile ambacho Yesu alisema. Watu tulikwisha kata kona muda mrefu sana. Hatusimame kwenye kile ambacho alikisema wala kwenye kile alichokitaka. Tunaangalia habari ya nafasi. Hivi Yesu alishindwa kujinunulia ndege ya kutembelea? Lakini ukweli ni kwamba alitembea mwenyewe kwa wakati. Kuna mahali alikatisha mwenyewe, kuna mahali alitembea mpaka akachoka. Leo ni kazi kubwa. Unajua yeye alisema mtu atakaye kuwa mkubwa katikati yenu na awe mdogo. Sio kweli kwa nafasi yetu, eh? Sio kweli kabisa, hili neno hatuna. Kwa sababu sisi tulioonekana ni wakubwa hatutaki kuwa wadogo hata siku hiyo. Na haijawahi kutokea. Na sijui kama itakuja kutokea. Mtu yoyote anayeonekana kama mkubwa, wewe nenda hata mkashifu afu uone nini kinatokea. Hawezi kusubiri Bwana akushughulikia, anakushughulikia mwenyewe. Wewe habari ya kusubiri eti Bwana akushughulikie. Bwana akushughulikia nini? Unashughulikiwa na yeye mwenyewe siku hiyo hiyo, sio kwa wakati huu. Sio kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunakiangalia. Ndio maana unaangalia imani ya watu wa nyuma kidogo na imani ya watu wa leo ni vitu viwili tofauti. Ukituangalia vizuri wote ni kama tunaenda jehanamu. Wote ni kama tunaenda jehanamu, sio mbinguni. Ukiangalia hakuna mtu ambaye anaweza kupiga hatua ya kufikiri kilicho kizuri machoni pa Bwana. Kila mmoja amejaa tamaa na matamanio, kama anavyosema kwenye Timotheo kwamba watu tutapenda fedha, tutamweka Mungu mbali. Na hiki ndio kinachoonekana kwenye kanisa. Unadhani tutamuona Mungu? Mungu haonekani kwa vile tunavyovishika na kuvipenda. Mungu haonekana kwa sheria na utii wa kile anachokitaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Ni lazima tujue utofauti wa Mungu na sisi. Mungu anapenda anachokipenda yeye, sio tunachokipenda sisi. Kwa maana tukipenda tunavyopenda sisi tukapenda mbele za Bwana, Mungu hawezi kupata utakatifu navyo. Anasema kwenye Zaburi, vile vinavyotukuka sana machoni pa watu kwake ni upuuzi.
Wala hawezi kuviangalia. Vile vinavyoonekana kupata heshima kwa wanadamu wengi, kwake havifai kabisa na havitazami. Tunaweza kwenda mbele za Bwana kwa kujivunia au kuangalia yale ambayo tunadhani tunatakiwa tuiangalie, lakini huu ni kweli, nakupa nafasi. Pata muda. Kama Yesu atarudi leo, mimi nakwambia wewe angalia makanisa yote ni kama tunaenda jehanamu. Wewe kagua vizuri. Tafakari hii nafasi. Imani kwa watu wengi imepoa. Kanisa la Mungu halijishughulishi na habari ya imani na ibada. Linajishughulisha na kufanana na watu wengine, kuendana na mifumo ya nafasi ya ulimwengu kama ulimwengu unavyotaka, sio kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana utaona hata ukimkemea mtu utasikia hasira na ghadhabu. Mtu atakusagia meno kiasi cha kukupiga mawe kama zile zamani za Stefano. Na haya maisha yamekuwa tofauti sana. Tunasema kila jambo jema linahitaji muda. Jifunze hiki kitu leo. Unahitaji muda ili kupiga hatua kutoka hapo ulipo. Unahitaji utulivu na hekima. Usiseme nimekosea. Pale pale ulipokosea unatakiwa kuanzia. Maana Daudi anasema kwenye maandiko yake, mwenye haki anaweza kuanguka hata mara saba, lakini lazima ainuke. Kwa nini Daudi anasema mwenye haki ataanguka mara saba na kuinuka? Hazungumzia anguko unaloanguka wewe. Anazungumzia ugunduzi wa matatizo mbalimbali ambayo yanampata mtu kwa kila tendo ambalo anakosea. Marekebisho ya nafasi ya makosa yetu hayafanani na kile ambacho tunakifanya hata tunapokuwa tumekosea. Hii ndio tofauti yetu kwenye maisha ya wokovu. Mnakataa ama mnakubali? Huu ndio ukweli. Na hiki ndio kitu ambacho nakitazama kama Yesu atarudi leo. Unajua mimi nimesoma Biblia. Nimefika sehemu nikagundua kumbe wote ambao tulitabiriwa habari ya anguko na kushindwa ni sisi, sio wao. Lakini sisi ambao tulitabiriwa kushindwa na kuanguka hatujagundua kama sisi ndio tulikusudiwa hii kitu. Kwa hiyo tunaanguka huku tukijiona tumesimama. Maneno haya yapo tu. Huu ni ukweli kabisa kwamba dhamira za watu wengi sio kupiga hatua kwenye kile ambacho tunakitazama. Ndio maana utaangalia hasira, kila mmoja ana hasira yake. Kila mmoja ni kama anamtafuta Mungu kwa maslahi fulani. Iko faida amejiwekea mbele ili avune kwenye kile anachokitaka. Tena sio kwa muda wa kusubiri, kwa muda anaotaka yeye. Nilikwambia ukiona Mungu amekupa ahadi, maana yake wewe haustahili kupewa kile unachoahidiwa. Wewe ni maskini, wewe sio mtu wa kupokea vile. Hata kama unajifananisha unayo hadhi. Ukiona Mungu amekuahidi jambo fulani, maana yake kwa nafasi yako, nguvu zako, wala maisha yako usingelipata kabisa mpaka kwa neema yake. Sasa kuna watu Mungu aliwaahidi nyumba, leo wanataka awape. Hawajasema kwenye neema, hawataki kumtumikia, wanataka nyumba tu. Baba, angalia watu wa mataifa wanajenga misauzi, mimi nashindwaje sasa? Unashindwaje? Unajua wamejengaje? Unaweza ukanyanyua gorofa kwa siku moja likaanguka siku hiyo likapotea kabisa. Tunaona watu wanainuka, wengine wameua ndugu zao, wengine wamefanya mambo yao wanayojua wao. Utu umeisha, ubinadamu umepotea, kama maneno ya Mungu yanavyonena. Na huu ni ukweli kabisa. Usitamani mali ya mtu bila kujua alianzaje. Tunataka tujue utaratibu wa kile ambacho tayari Mungu alikuahidi. Una miaka mingapi katika utumishi wako? Kama hawa watu walisubiri. Suleimani aliijenga nyumba ya Bwana kwa zaidi kama miaka 40 hivi. Anaijenga nyumba ya Bwana. Wale wa Israeli walikaa jangwani miaka 40 wanasubiri kuingia ahadi. Wewe nani? Katika ile nchi ya maziwa na asali, Biblia inasema walikaa jangwani miaka 40 wanasubiri kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Tunapozungumzia wokovu, tunazungumzia maisha halisi ya mwanadamu, kule kuishi kwako, vile unavyoishi wewe, sio vile ambavyo watu wengine wanakutazama. Ile aibu ambayo watu wanakuvalisha sio sehemu nafasi ya maisha yako. Ni kweli kuna muda unaweza ukatazamwa na watu kama mkituko kwenye nafasi zako, na watu wanakuja mbele zako wanakuuliza, tokea umeanza kumtumikia Bwana amekupa nini? Na ni kweli kwamba unaweza ukaja mbele za Bwana ukasema, nimeshindwa kujibu swali, wameniuliza umenipa nini Baba katika utumishi wangu. Linatuhusu ni la nini? Kwani katika vile walivyo navyo wao wanatuzidi nini? Maana hawana wanachotuzidi. Mwisho wa siku tunakufa, tunakufa wote. Hamna tofauti katika lile ambalo mwenye nalo na ambaye hana. Wote kwa siku moja hufa. Haina maana katika faida ya kitu chochote. Mwisho wa siku hamna maana. Lakini umekaa kuangalia wakati wa vile unavyoviangalia na kumkasirikia Mungu kwa maisha yako na kuacha kumtafuta kwa namna inavyostahili, huku unapoteza muda wako vizuri pasipokuwa na faida ya jambo lolote ambalo unalitaka. Tunasema kama wana wa Israeli waliahidiwa kuingia nchi ya ahadi, wakakaa miaka 40, watu wengi waliasi pale, walikufa watu wengi sana. Biblia inasema ni kama alikuwa akiwajaribu. Unapopewa ahadi, Mungu anataka kuona unavyosimama kwenye ahadi yako kwa miaka. Ukamilifu wa neema yako utakupata kupitia kile ambacho Mungu anataka kukiona kwa nafasi yako. Alikwisha sema. Ni kweli kabisa, ukiangalia tulioahidiwa wengi hatukustahili kuwa na hivyo tulivyoahidiwa. Ni ukweli. Na maisha yetu yamekuwa tofauti kwa jinsi ambavyo tunaishi. Kila kitu unachokitazama wewe imekuwa hivyo. Unaelewa?
Na ndio maana unatazama mfumo wa nafasi ya kanisa la leo, mabadiliko makubwa tunayoangalia kwenye maisha tunakwenda nayo sio yale ambayo ni mabadiliko ya kiimani. Kuna muda unaisoma Biblia, unaangalia watu waliosimama mbele za Bwana, ukijifananisha unaona mimi naenda jehanamu jamani. Kabisa naenda. Kuna muda ukisoma Biblia ukiangalia na unayemuongoza unaona kabisa sio tu, yani hapa hamna afadhali, wote ni wale wale. Hapa kuna kopo na mfuniko wake. Hakuna nafuu. Maana kuna mtu ni kweli amepaka perfume ya gharama kubwa, lakini anaenda jehanamu pia. Unadhani Mungu anapenda manukato? Manukato ambayo yanavaa mwili afu rohoni yamekaa tofauti na namna ilivyo. Kuna vitu vipo, ni kweli kuna watu wamepewa nafasi ya heshima, wanakaa viti vya mbele. Wakifika na wenyewe pia wanaenda jehanamu. Jamani, mambo ya maajabu. Kila kitu kimekuwa tofauti. Anaongozaga tu. Unataka ama hutaki atakuongoza. Kwa sababu yeye ndio aliyekuumba. Unajijua ama hujijui, Mungu atakuongoza. Ni kweli kuna watu wanakaa kwenye viti virefu, ni kweli kuna watu wakiingiza mifukoni wakitema wanatoa milioni 500,000, lakini na wewe nao wanaenda jehanamu. Kwa sababu Mungu hafati sana matoleo. Kuna muda anasema nataka utii sana kuliko sadaka. Unajua eh? Kuna mahali Biblia imeandika napenda sana utii kuliko nini? Dhabihu. Nitii sana kuliko dhabihu ya kuteketeza. Kuna namna iko tunasema tumepoteza nafasi. Unajua kuna muda tunasema tunataka tuamue na sisi tuwe watumishi wa Mungu, tusimame tumtumikie Mungu. Nilikwambia kuna watu walishatumika sana nyuma. Unakuja kutumikaje leo? Kuna watu walimwimbia Mungu, waliimba, nyuzi za vinanda zilivutwa zikaanguka, watu walipiga zeze zikakatika. Wewe unapigaje leo zeze? Huwezi kupiga kwa staili hii, huwezi. Kwa sababu una muda. Mungu umempa dakika 5, mambo yako yana dakika 100. Unakutana na Mungu wapi? Mungu mwenyewe ana wivu. Huwezi kukutana na Mungu kwa namna yoyote. Kuna watu wana ndoto za kusema wanataka kuwa waimbaji wakubwa, lakini wana saa moja tu la kumtumikia Mungu wala kumwimbia Mungu, alafu masaa mengine yote wako mitaani. Unaweza kupiga hatua eh? Watu waliishi milimani, walifunga na kuomba kutaka kuona huduma zao zinaenda mbele. Kanisa leo tunafunga. Tukifunga tunakazia maji mchana. Huduma zinakaza. Yaani kuna tofauti kubwa ya maisha ya kiibada na kiimani. Kuna issue ambazo ziko tofauti sana kwenye nafasi zetu. Sio kwamba yaani ukituangalia ni kama hatumjui Mungu tunamtumikia, ni kama tunaishi tu tunaiga. Ni kweli kwamba ukiangalia mifumo mingi ya duniani ni ya duniani tu. Umeketi mahali fulani ukisubiri uone Mungu anakutendea. Lakini kikawaida iko hivi, usisubiri Mungu akutendee kwa wakati unaotaka, endelea mbele. Mungu atakutendea kwa wakati anaotaka. Anasema nimezikumbuka siku zako na kuangalia wakati wako, nami nimezirejesha siku zako zilizoliwa, kwa sababu ninakumbuka. Na nimesikia kuna watu pia wamekamata katika kifungu wakisema, Baba, nirudishie siku zangu zilizoliwa. Mungu amekula siku gani wewe? Au shetani amekula siku gani za kwako? Umejia mwenyewe kwa nafasi yako mwenyewe. Matamanio ya kile ambacho ulikipenda ndio alikupeleka huko nje. Kuna mtu anabaki kustiki mahali fulani pa Mungu. Huyu ndio siku zake zimeliwa. Pamoja na habari ya mambo yote aliyokutana nayo, hajawahi kumwacha Mungu. Huyu siku zake zimeliwa kwa uharibifu. Sasa wewe hazikuliwa, wewe ulitoka. Ulibaki kumtumikia Mungu. Kuna mtu ana masaa yote yuko huko nje. Maisha yake yote yako huko nje. Hana cha kufikiri habari za Bwana, hana. Sawa eh? Wengine toka walivyooa kwenye ibada wameacha kwa sababu walikuwa wanataka wake tu. Wamefika huko mpaka wake waanze kuwasumbua ndio warudi ibadani. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi ndoa yangu saizi. Ukianza kumuona tu jua ndoa imeanza kuwa na kona kona. Ikinyooka anakata. Hivi unadhani Mungu anaweza kukutendea tu kwa sababu una matatizo? Ndio maana ni kweli kwamba watu wengi walienda kwa kusanyiko la Yesu sio kwa lengo la kuokoka. Ni lengo la kuona miujiza na ishara kama ilivyo leo. Unajua ukiangalia waliompiga na waliomlilia ni watu tofauti na wale tuliowadhani. Waliomlilia ni wachache sana kuliko waliompiga. Aliyowalisha ni wengi na kuwasaidia kuliko wale ambao walikaa naye. Hata kuna wakati unaweza kusema kanisa litanilinda. Wewe unalindwa na Bwana. Usije ukajikuta unalaaniwa. Maana kumtegemea mtu ni kulaaniwa. Mwanadamu anaweza kukugeuka dakika yoyote, sekunde yoyote na saa yoyote. Stefano swali mgeukia ni kanisa, wakambonda mawe mpaka akafa, ni kanisa. Kuna muda watu wanaweza kukupa uongozi au wakakuvua. Kuna muda wanaweza kukuweka mahali au wakakutupa. Kuna muda wanaweza kukuweka mjini au wakakupeleka kijijini. Na kijijini wakakupeleka shambani, hao hao wakakurudisha mjini tena. Kwa sababu wana nguvu ya kufanya kitu. Kuna watu wamepewa uwezo na mamlaka kufanya kitu kwenye nafasi zao. Lakini unabakije na Mungu wako kwenye eneo lako wewe kama mtumishi wa Mungu? Unahitaji muda. Una plani za kujenga nyumba, una plani za kujenga imani, una plani za kujenga wokovu. Unahitaji muda.
Ndio maana nimesema kila kitu kizuri kinahitaji muda. Unaelewa eh? Mashamba mazuri, biashara nzuri, kazi nzuri, maduka mazuri, uchumi mzuri unahitaji muda. Huwezi ukajifananisha na wale wengine, huwezi kujua walianzia wapi. Kila mmoja na muda wake. Lakini tujifunze kusimama mahali pa nafasi, usije ukaacha imani, ukamwacha Mungu kwa sababu tu unapita kwenye msukosuko fulani. Kuna mtu nilikuwa namwambia, kuna wakati tutakuwa na vipindi, labda kile kipindi cha Bible. Kile kipindi cha Bible kina saa 1:30 eh? Tunaanza saa 11:30 tunamaliza saa 1 kamili. Saa 1:30, si ndivyo? Au saa 1 au mawili. Nyewe wana calculation eti 11:30 mpaka saa 1 kamili tunakuwa tumekula mangapi hapa? Saa 1:30 eh? Kwenye nafasi yetu tumekupunguzia nini wewe? Na huu ila hilo la saa 1:30 mtu anakula. Saa 1:30 tu. Wala sio kipindi kirefu. Haya, tuko kwenye nafasi ya wokovu, labda tuko kwenye ibada. Tunashinda na ibada ya asubuhi. Tunaanza saa 1 tunamaliza saa 3. Si ndivyo? Watu wanatoka wanaenda kufanya mambo yao. Tunarudi saa 9. Lakini kuanzia saa 1 mpaka saa 3 sisi tumekulia nini wewe? Na kaka kadogo ka Mungu wanakala. Tungesema haya, tu tunashinda hapa saa 1 mpaka saa 9. Sawa? Tutoe hiyo. Saa 1 mpaka labda saa 11 tunakupa saa 1:30 la kufanya kazi. Ungekuwepo hapa. Maana yake hapa ingekuwa ni ngumu kuwapata watu. Sio hayo tu. Mungu anachukua vidogo sana. Hata kwenye kile tunachopata anachukua 10% tu ya vyote unavyovichukua wewe au unavyovikusanya. Tunakula na vile. Chezea binadamu wewe. Kuna mambo tu yapo na mbinguni anataka kwenda. Yaani hataki kukosa chochote. Anataka kula sadaka na zaka na mbinguni aende. Sasa kuna muda unajiangalia tu, wewe unajiangalia, unajipima kwenye mfumo wako. Tamaa imejaa kwa nafasi zote. Viongozi na wenyewe wanakodolea yako kwa kumikako, na wanakakodolea yako wako. Kwa hiyo wote mnakagombania. Mwenye nako anakala. Ukila unafika hapo unapigwa laana. Na watumishi wa Mungu, walaaniwe mtu alaye sadaka za Bwana. Maana sisi hatujazipata. Mambo yanakuwa ni balaa balaa, kila kitu kinakuwa ni kigumu kwa jinsi ambavyo kinakwenda. Lakini nini? Mpaka lini? Neema ya Mungu inahitaji muda. Kila jambo jema linahitaji muda. Nafasi ya utulivu wa ushindi wako inahitaji muda. Mungu alikukuta ukiwa katika hali hii, anahitaji kuona mabadiliko yakitokea kwako. Ndio maana anasema, ukiangalia Mungu alimwahidi Daudi kumpa ufalme. Alikaa miaka mingapi mpaka Sauli anakuja kufa? Kinafasi ya kawaida haikupungua miaka 7, 8, 9 mpaka 10 pale katikati. Ni miaka misukosuko ya Daudi, anapambana kurudi kwenye ufalme, ila Mungu alishamwambia amempaka na mafuta kwamba utakuwa mfalme juu ya watu hawa. Kuna watu wameambiwa, baba, mbona uliniambia? Mungu, mbona umeninena? Mungu, mbona umenifanyia? Mbona uliniambia kabisa, ukaniambia juzi. Tena nikapiga magoti mbele ya mtumishi wako ukaniambia, oh, naenda kupokea. Nikitoka tu pale naenda kupokea. Mbona sijapokea mpaka leo? Mikono yangu ni mitupu, kila kitu changu hakuna, zaidi nazidi kuishi kwenye laana, matatizo yanazidi kuongezeka. Mungu, mpaka lini hali hii? Na wengine wanaenda mbali zaidi, nimechoka baba, nimechoka, nimechoka kukaa kwenye hali hii. Unachoka? Una miaka mingapi wewe? Tuna miaka mingapi? Kuna watu Mungu aliwapa wakamrudishia, walipewa na Mungu. Mungu akasema haya, nimekupa, nimekupa utajiri. Akasema baba, sitaki kuchukua utajiri, wakamrudishia Mungu. Unaweza wewe? Kama saka tu unakula, unaweza? Mungu akubariki hapa aseme haya, nimekubariki nyumba. Uje useme jamani tuiuze nyumba tumpe Bwana. Unaweza? Wewe subutu. Sema usimjaribu Bwana Mungu wako maana atakunyang'anya vyote. Hapana, kinachoonekana ni namna ilivyo, moyo wako haufanani na kile ulichonacho. Kwanza una tamaa. Na ndio maana hata ukiangalia maombi ya watu wengi ni maombi ya tamaa. Ni maombi kama mashindano, kama ya kunyang'anyana hivi, baba aliyechukua changu, baba kimnyonge. Ish. Watu wengine wana maajabu. Kuna mtu, nani amechukua cha kwako? Nani amebeba kilicho cha kwako? Nani ameondolewa kilicho cha kwako? Kuna namna unatutazama tuko tofauti. Maisha, maombi yetu ni maombi ya tamaa. Yakobo anazungumza. Kuna muda tunamwomba Mungu vitu, sio ni Yuda, sio ni Yakobo pale. Lakini tunaomba vibaya, na hata kama tukipewa tunavitumia vibaya. Ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa nafasi fulani unaona watu wengi ambao Mungu anawabariki, lakini huwa hawawezi kurudi kumshukuru Mungu. Nilikwambia siku ile, Mungu hawezi kubaki kulishikilia jambo ambalo halina faida kwake, huwa analiacha. Ndio kawaida. Na hili ni somo refu sana. Mungu habaki kushikilia kitu ambacho hakina faida. Ukimwomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani ukatoka kwenye ile jambo, Mungu hana maana ya kuendelea kukulinda kwenye lile, anakuacha. Ulimwambia Mungu nataka kukutumikia, basi Baba usinipe mume.
Mungu akiona vipi utumishi wako hamna, unapata tu mume yoyote kule unaolewa. Ndio kawaida. Sio hilo, utajikuta tumejaa tamaa, unaingia kwenye nafasi unaolewa. Sio hilo tu, unaweza ukasema baba, huduma zangu zinanibana, ni kweli na watoto wawili watatu, natamani kukaa free ili nikutumikie wewe. Haya, kwenye vipindi huji, sijui nini huji, kwaya huji, kinachoonekana ni kubandikwa mimba uendelee kulea. Nini sasa? Kuna maana gani? Tunakulinda kwa jambo gani? Kwa ajili ya kitu gani? Kile ambacho ulituomba kufanya hukifanyi. Bandika mimba, endelea kusikia maudhi madogo madogo. Maisha yaendelee. Ndio kawaida. Na hata kwa bahati mbaya inaingia, hata kama hujataka, zinaingia kwenye vijiti hizo. Inaingia pale pale kwenye kijiti, inatungwa pale pale. Sio shida kwa habari ya nafasi ya kile kinachoonekana. Mungu anataka usimamie kile ulichoahidi kwenye eneo lako. Lakini mambo mazuri yanahitaji muda. Kibiblia tunahitaji muda kufanikiwa. Hatueji haraka tu kupiga hatua ya maisha ya wokovu, tunahitaji muda. Imeingiaje? Kwani zinaingiaje nyingine? Inaingia kama zilivyoingia nyingine. Ni kawaida tu, watumishi wa Mungu. Unaelewa? Majuzi nilikuwa na maombi kwa ajili ya wale waliokuwa wamemwahidi Mungu hapa. Nilimwomba Mungu
Akatukomboa akarudi zake. Alisubiri nini miaka 33? Kuhitaji jambo jema kunahitaji muda. Ujenzi wa hekalu la kwanza ambalo alijenga Suleiman lilichukua muda. Miaka ilipita mpaka uzinduliwe, lilichukua muda. Sisi tunataka vitu haraka haraka tu.
Hata imani zinabomoka sana. Kwa sababu kwanza imani zetu hazijajengwa juu ya Mungu, zimejengwa kwenye vitu. Na ni hatari sana kujenga imani juu ya kitu. Ni bora kujenga imani juu ya Mungu, kwa sababu ukijenga hata ukipoteza kila kitu unabaki na Mungu. Kuna wimbo mmoja nilikuwa nasikia watu wanasema uninyang'anye vyote uniache, wengine hawaimbagi ule wimbo kwa sababu ule wimbo ni mgumu. Ukiwimba una akili timamu, wewe mwenyewe unaona kabisa vinavyoondoka. Unaona kabisa kama kagari yako tu nyumba uto sio sasa hamna yeah.
Unajua ni rahisi kuimba ukiwa huko kwenye furaha, lakini ni ngumu kustahimili kinachokukuta wakati umetoka kwenye furaha. Ndio hiyo tumetoka tu labda tukasema jamani tuimbe jamani wimbo wa sifa.
Uninyang'anye yote uniachie,
ukarudi nyumbani ukuta amefungua hadi kitanda, unazimia. Wamebeba tu kutoka tu tuzuri tu tupeleka tulikuwa tutulika pembeni. Na tuwela twa mkopo tulikuwa chini. Beba unazima. Yaani unazimia kabisa na umesahau kabisa kama ulisema uninyang'anye vyote uniachie. Ni ngumu.
Kwa sababu kuna vitu vingine watu humu wako tayari uchie vyote.
Ni vizuri tu uangalie kwa namna ambavyo uko kwenye mfumo wako, kuna mambo unaona hayaendi kabisa kwenye mfumo, lakini unayatazama ya watu wengine, ndio maana huoni yaliyo yako. Ukiwa una macho ya kuangalia vitu vya watu wengine huwezi kuviona vyako, na kuna muda huwezi ukaona vya kwako ni vikubwa kuliko vyao, kwa sababu una tabia kuangalia vya watu wengine. Hicho ni kitu ambacho tayari kipo. Ni kweli una single tu, umejenga single tu, lakini ila unaangalia majumba ya misauzi ya watu wengine na kudharau single yako. Hiyo ndio shida yako. Ndio maana hauachi manunguniko mbele za Bwana, hauachi kukaa mahali pa mstari mzuri.
Na tena mnamwambia Mungu hivi, unajua Baba, mimi ni mwanadamu. Haleluya. Na sisi wanadamu tumeumbiwa kukosea roho. Ish. Kuna matatizo.
Kwa hiyo ndio kukosea makusudi. Kwa sababu ni mwanadamu umeomba kukosea, basi ndio unakosea makusudi. Hivi unalijua kosa la kukosea makusudi wewe? Kosa la kukosea makusudi halina msamaha unaojua. Halina toba hiyo ya kuomboleza kama tunayoomboleza hapa. Toba ya mtu anayekosea makusudi, nguvu ya ombolezo lake iko kwake mwenyewe. Ili apokee msamaha sahihi, anahitaji kuomboleza mwenyewe, sio nimuombolezee mimi.
Tofauti na msamaha ule uliokosea bahati mbaya. Unaweza ukasimama, hata mimi naweza nikasema utabu nikakuombea kitu kikaisha.
Biblia inasema Samueli akamwombolezea sana Sauli. Mungu akamwambia nimemkataa.
Wewe ni nani hata umwambie? Sisikii maombi ya mtu mwingine.
Lakini ingewezekana Sauli kurudi chini mwenyewe
kumwomba Mungu, ingewezekana.
Si hii tu, Alifanya kosa mbele za Bwana, ile ni kosa la makusudi lile.
unamkumbuka Hezekia?
Ile sio bahati mbaya, wanasema makosa ya makusudi. Wakati anaumwa akaenda akajua kabisa ni Mungu amefanya kila kitu, ni yeye angeweza kuanguka kwenye kosa la kijinga kama lile.
Unaelewa eh?
Baada ya kumaliza tu kufanya alichokuwa nakifanya,
Isaya anatokea. Anamwambia kwa kuwa hapana Mungu katika nchi ya Israeli, ndio maana imekupasa kwenda kufanya. Au unajua mimi ni mwanadamu nimekosea. Umekosea? Sasa sikiliza, utakufa wala hautapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hii ndio msamaha wako, na baada ya hapo unakwenda kudedi. Unaelewa?
Kilichomfanya Hezekia alirudi mbele za Bwana, Biblia inasema akaanguka mahali pa kona ya ukuta, akamlilia Mungu usiku kucha mpaka jioni, hakula wala kunywa. Mungu akasikiza uchungu na ameshatoa hukumu. Akamwambia Isaya, rudi ukamwambia nimeongeza miaka 15 ya kuishi. Ataishi kwenye miaka 15 mingine ili atengeneze mambo yake na kuweka mambo yake vizuri. Kosa la makusudi halikupi muda wa mtu mwingine kukuombolezea. Huo ni ukweli kabisa. Kosa la makusudi unaomboleza mwenyewe, unaweza, una nguvu ya kuomboleza wewe. Na tunavyopenda kula humu, unapenda, unaweza kuomboleza. Mfungo wa siku moja tunasikia umekaza. Yaani mpaka saa 12 mtu mwingine ameshakula hadi majani. 12 tu. Masaa 12. Yaani kuna kazi kubwa kwenye maisha haya. Imani sio vile unavyodhani. Makosa ya makusudi hayana msamaha namna unavyofikiri. Sio hili tu, hata Musa alifanya hili. Unajua kilichompata? Kuna muda unaelewa Mungu ni nani. Mungu anamwambia panda mlimani. Panda juu ya mlima huu, mlima Nebo, panda, maana hautarudi, lazima ufe. Kuna kitu Mungu anakitaka kutoka kwako. Unajua mimi ni mwanadamu, kwa hiyo niliumbiwa makosa, ndio maana natetemeka kwa hofu yako Bwana. Huku unaangalia kosa lingine nje, ukatende tena. Ni nani ambaye hajui kama kuna kwaya? Ni nani? Si mnajua? Maana mnafanya makusudi. Mwingine mpaka anaombea kabisa, bora nikute hamna watu ili nirudi. Bora nikute watu hamna ili nirudi. Na kweli anafika hapa anakuta watu hamna. Anakata kona anaondoka. Hii ni makusudi kabisa, hii sio bahati mbaya, hii ni makusudi. Huwezi kuwauliza wenzako huko mbele tu kuna watu wanakuja wakinena wakati unatakiwa kuwepo wewe. Yaani ni vitu ambavyo ukiviangalia na ni kweli kwamba kuna mambo makubwa tunahitaji. Bwana unitende kwa namna ambavyo hujawahi kumtenda mtu. Wewe kutende. Alafu nyewe mnafikiri mchezo kutendewa na Mungu. Kuna vitu Mungu anahitaji kutoka kwako ili akutendee. Sio hivi tunavyoishi, yaani hivi tunavyoishi, yaani tunamtania Mungu. Unajua ni kama tunafanya masiala fulani hivi kwamba oya, oya mshikaji, sagodi. Kuna mambo ambayo natamani kuyaona yanatokea, lakini sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi kama tunavyodhani. Haya ndio mambo ambayo tayari tunayo. Tuna utani kwenye eneo la kazi. Na eneo la Mungu alihitaji kabisa mzaha. Alihitaji kabisa. Hiki ndio kitu ambacho tayari kipo. Kwa ya master haji, kwa ya mistress haji, wale wengine hawaji. Wote wengine wanaombeana kusiwe na mtu. Baba kusiwe na mtu, nisivune hatia. Nisivune hatia ya mwalimu. Kwa hiyo nikafika hapa kaonekana, kakaa dakika moja sasa, bora nikaendelee na shughuli zangu. Ni siku ya kwaya. Unaelewa? Siku ya kwaya, saa ya kwaya sio ya kutembeza vitumbua. Saa ya kwaya ni ya kuimba kwaya. Alafu unasema tu Baba, unifanye mwimbaji mkubwa, Baba mpaka nchi itetemeke. Hivi kweli nchi itetemeka kweli? Nyewe waombaji, hivi nyewe mnafikiri utani kwa mbele za Bwana? Unajua kumtumikia Mungu unahitaji userious. Hakuhitaji mzaha, hakuhitaji utani, kunahitaji nguvu ya kweli mahali pa nafasi yako. Maombi mengi sana. Na kuna sehemu nilisema nitakufundisha. Kuna muda usimtegemee mtu kukombolezea, unatakiwa kuomboleza mwenyewe. Siku tulizo nazo leo. Kwa sababu aliyekuombolezea mwenyewe anaenda jehanamu. Anakuombolezea wewe wapi? Jehanamu, mtakutana wote chemba moja. Kuna muda wa kufanya kitu ambacho kinaweza kutupa hatua kwenye nafasi zetu. Haya ni mambo ambayo tayari yapo. Daudi alifanya kosa. Biblia inasema akiwa juu ya dari akampenda mwanamke, mke wa Uria. Sawa? Yule mwanamke akamtamani, akalala naye. Baada ya kulala naye akagundua yule mwanamke ni mjamzito. Baada ya hapo akamuua jemedari Uria. Ile ni dhambi ya makusudi. Maana kama tunavyofanya sisi, unajua baba mimi ni mwanadamu, na nyingine unaiona nje. Sasa hii ni ya makusudi. Unajua kilichompata? Unakuwa unakaa chini ya tauni ya Mungu siku tatu. Mungu anakuambia chagua mambo hayo matatu. Chagua. Nilete tauni itokanayo na mimi ikugonge kwenye nchi yako kwa siku tatu, ama niwalete wale Wafilisti wale unajua kupiga, waje wawakate vichwa miezi mitatu kwenye nchi. Chagua. Akaona hapa bora kuanguka kwenye mkono wa Mungu. Maana yake pale hamna msamaha mwingine. Hivi unaelewa? Kosa ambalo alilifanya, kilichomfanya mwisho Daudi aliingia mbele za Bwana akalia, alijitoa mwenyewe Yerusalemu pale mjini, akapiga magoti akamwambia Mungu, chukua roho yangu uache watu hawa wasife, kwa maana aliyetenda dhambi ni mimi, sio wao. Inatosha sasa, mimi nimeamua kufa, wao waishi. Mungu akasikiliza, akamwambia yule malaika aliyekuwa tayari kuuzuru mji wa Yerusalemu, rudisha upanga alani mwake, usifanye hivyo. Hivi unaelewa? Dhambi na toba tunazoomboleza sisi ni nyepesi sana. Yaani kuna mtu anaingia kwenye ombolezo huku anakunywa Pepsi. Kuna vitu vya ajabu.
Yaani kuna namna, kuna jinsi unaona maisha ya kileo, alafu tunahitaji nguvu ya Mungu. Hivyo unafikiri nguvu ya Mungu inakuja kama maji? Nguvu ya Mungu inakuja kwa mtu kujibidiisha. Kuna mtu anafunga paka na pempela, anapepesuka. Hawezi kusikia nguvu, lakini rohoni amejaa. Uwepo ukipishana na mtu ana mapepo yanalipuka hata hujamuombea. Kuna mtu mapepo yanalipukaga hujamuombea. Subutu. Zaidi atakuvana wewe. Paulo tunamjua. Yaani kuna jinsi unaona iko shida, hiyo ni kwa waimbaji, wengine mpaka tunaimba nayo. Sasa hii ni tatizo lingine, si tatizo. Na hili tatizo limekuwa sugu. Ndio maana nasema hebu jiangalieni vizuri. Eti wote hatuendi jehanamu sisi. Sisi tunaenda. Tunaenda kabisa, tuna vizuri. Kuna mtu amelibeba kanisa, anajivunia wingi wa watu. Kiukweli kwenye nafasi yangu mimi hiyo sioni kama ni faida. Ni bora Mungu akupe watu wawili ambao unajua hata ukiwaacha unasimama wenyewe kuliko akakupa wanyampala 100 wa kuwasimamia. Ni kazi. Maana kila muda mwingine anaweza kutoroka, mwingine anaweza si kufanya nini. Kuna watu ambao ni kazi kuwasimamia kuliko kawaida. Mwingine hata ukimuuliza shida yako nini, ibadani haji. Hata umnunulie soda ibadani haji. Yaani kuna watu ni pasua kichwa. Lazima wale wana wawili wanaojielewa. Anafika tu anasema, mtumishi wa Mungu, jana niligongwa na kombola lakini namshukuru Mungu niko salama. Unajua kabisa huyu ni naye. Lakini kuna mtu anakuambia, mtumishi wa Mungu, unajua jana sikuja kwa ajili, nilikuwa natafuta debe. Unajua kabisa huyu, hii ni hasara. Kuna mambo hayako sawa tu, kuna vitu havipo. Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu haviko sawa. Ndio maana tunasema jiangalie namna unavyopiga hatua. Mungu ni wa wakati. Kila kitu kinahitaji muda. Kitu kizuri kinahitaji muda ili kikamilike. Wala sio kwamba eti Mungu amewasahau kabisa, ananiambia hajawahi kusahau ahadi ya mtu hata hiyo. Na kila alichoahidi kwa mtu atakitenda. Ila ole wako Mungu akutendee alafu wewe hujamtendea. Utaona kitakachokutokea. Ni kweli kwamba kuna mahali au kuna muda tunaweza tukapata fahari za ulimwengu, lakini zinatusaidia nini? Unajua kuna muda sisi tunataka tukionekana kwa watu tuonekane ni watu fulani VIP, maisha fulani hivi. Sawa, unakula nyama unatupa au malizi yote. Unakunywa kasoda nayo unaachia. Unaelewa? Ukifika sehemu kinunuliwa unaachia kidogo. Huu ni wakati wewe kunywa hadi chupa, kunywa. Sasa unaachia vya nini sasa? Umepewa ugali na nyama. Unaachiaje nyama moja kwenye sahani? Komba nyama, achia ugali. Maana nyama kwako wewe hauna, wala ugali unao. Si kawaida tu hiyo. Sasa jamani mroho. Hamna, maana hauna unachokificha. Wewe ni mroho tu, hata usipomaliza nyama ni mroho. Sasa bora umalizie tu uonekane asili yako, watu wajue namna kukusaidia. Kama ni siku ya kununulia kuku mzima ukombe, wakununulie. Unaachaka vinyago tena kama umeshaka umauma, unakaachia kanini? Wewe hujawahi kuona. Mwingine anatamani kukamaliza.
Umeacha. Unaelewa? Yaani hata wateja ni neema ya Mungu. Unaweza ukashinda haujauza, Mungu akuletea wateja masaa hayo mawili tu, ukaondoka na hela kimejaa kifungashio. Nakwambia utatembea kwa akili zako mpaka utakula na muda wa kwaya, unauza jelo. Mungu anaweza kufanya kila kitu sawa. Tunaelewana? Watu wengine wamelima, wamemaliza, wanakuwa wanalima mpaka muda wa vipindi, mpaka Jumapili wanalima. Mungu anaweka mwizi tayari. Ameenda kuvuna wakati uko kwenye ibada. Yesu Kristo najisikia kwenda kumshukuru Mungu. Ukirudi shambani, umesema sasa siji kwenda kanisani tena. Acha hata jana msunaenda wewe. Kwa hiyo tunaenda sisi. Kila mmoja anachagua anachokipenda, lakini ukweli ni huo. Maisha hayako hivyo unavyodhani jamani. Kila kitu ni hatua, kila kitu. Vitu vizuri ni hatua. Ukikurupuka kutaka vitu vizuri, halafu haujui hatua zake, maana huwezi kuvipata. Ndio maana nimekwambia unapenda kuangalia vya watu wengine, vya kwako vioni. Ndio maana unafeli. Unataka kuwa na vitu vikubwa wakati uwezo wa kuvimiliki huna. Siliwaambia siku ile, kuna watu wanamuomba Mungu, Mungu nipe hela, Mungu nipe hela. Wakipewa laki tu wanaacha nikusalimie. Haya, Mungu amekuangushia muujiza huu hapa milioni 20. Si utakuwa unatupiga? Maana sio tena kusalimia, ni kutupiga. Kikuta tu tunaongelea, jamaa sasa ameacha kusalimia unarudi. Kwani nini? Ni nini? Basi tu kuna namna, basi Mungu kuna muda anataka huo wewe wako uishe ndio akupe. Kuna jinsi ametusimamisha mahali, sio kwamba ametusahau, sio kwamba ametuchoka. Usidhani basi eti watu wakitoa shuhuda kwamba oh, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nilienda kwa mtumishi wa Mungu, nikapeleka sadaka kidogo sana. Namshukuru Mungu jana nimenunua gari ya milioni 650.
Piga magoti mbele Bwana. Magoti tena. Piga makofi mbele za Bwana, tukupigie makofi kwa gari yako, hatupigi. Gari ni yako. Alafu haya kwenye maisha sio ya kujivunia. Unajua kuna muda kina Petro walirudi kwa shangwe, wakamwambia Mungu, wakamwambia Yesu, tumeona mapepo yanatutii. Mimi nimeyanyoosha na hivi nayaonaga tu, nilikuwa nayafanyia tu hivi. Kachi, kasi mama, kasi mama, kasi mama, toka. Yesu yameondoka mapepo. Akafikiri Yesu labda atamsifia. Yesu alimwambiaje? Usijisifie kwa sababu mapepo na majini yanafanyaje? Yanakutii. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Hayana maana yote. Yote tunayoyafanya hayana maana. Katika kile ambacho tunadhani hakina maana. Unaweza ukadhani labda hilo litakupa heshima na sifa, halina maana pia. Kumcha Mungu tu, Suleiman ndio anasema ndio kitu ambacho kina maana kwenye maisha. Na ndio maana anasema tukikaa uweponi mwa Mungu, wakati tunasubiri ahadi za Mungu, Mungu atazitimiza tu. Wala usio na haraka. Atatimiza. Huu ni wakati wa watu kukusema, wache tu wakuseme. Lakini kipindi kizuri kinakuja na neema ya Mungu itafunguka. Ila siku Mungu anakuja kukubariki, anakukuta wapi? Hilo ndio swali. Katika zile siku zote za kumsubiri Bwana ulifanya uovu hadi siku za kukupa. Siku za kukupa zinafika, Mungu hawezi kusema hata mtumishi wangu, anasema tupokea. Maana hawezi kusema mtumishi wangu wakati anajua kabisa wewe ni mharibifu. Kuna mambo yanatutesa kwenye maisha ya kawaida. Unanielewa? Mimi nimeona vitu hivi sana. Na nimekaa na watu kwa namna hii kubwa. Kuna mdada alibeba mimba mwaka fulani. Akawa kila dakika anakuja kwenye ibada, hataki tu kupasuliwa. Na yale mabaya mabaya anasema mimba inaua sana. Watu wakienda kule unaona watu wanavyochinjwa. Tukamwambia utajifungua salama bila kisu wala bila nini. Mungu amefanya njia mahali pasipo na njia. Kweli mtumishi wa Mungu, kweli. Ila hakuacha kuja kanisani. Nakuja kipata kama 500, anakuja nampa Bwana sadaka na nini. Akajifungua salama. Kuanzia siku alijifungua mpaka leo nishasahau jina lake. Kuna vitu kwenye nafasi ya kawaida ni vya kawaida tu. Sawa? Maana yake hapa tunategemea labda abebe mimba nyingine ndio tena tumuone. Eti Mungu anaweza kuwaendesha. Tunaweza kumuendesha Mungu kwa hali hii. Hata nyinyi mkijiangalia tunaweza kumuendesha Mungu kwa hali hii. Sio sawa. Ndio maana nasema mnakuwa wapi wakati wa vipindi? Kwenye madili. Haya, lakini lazima ujiangalie kwamba kile ambacho unakifanya ni kwa ajili ya Mungu. Mungu hawezi kushindwa kukupa muda. Hawezi kushindwa kukupa kitu. Unajua ukiangalia kwenye akili unaona vitu vyote vizuri vinajengwa na nguvu na muda. Kadiri ambavyo unatengeneza, kuna mtu amepewa ibada, ana nguvu ya kumwabudu Mungu, lakini hana muda na Mungu. Unaelewa? Kuna mtu amepewa nafasi labda ya uombaji, hana muda wa kuomba, ana muda wa kulala na kufanya mambo yake. Muda wote yuko vijiweni. Utamtumikia Mungu? Hali ni ngumu sana kwenye kanisa. Ndio maana nasema eti tunaenda mbinguni, nyeji kagueni kwenye nafasi hii. Nimesema mimi kila kitu kizuri kinahitaji muda, kila kitu. Lakini ukiliangalia kanisa la leo unaona kabisa. Nilipita mahali fulani nikakuta kuna watu wanaombea mapepo. Wamekaa zaidi ya masaa 6 wanaombea mapepo. Baada ya muda wakatoa eti shuhuda. Unajua tulivyomuomba Mungu, tumeomba habari ya mapepo muda wa masaa 6. Piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi. Masaa 6 nipige makofi mimi na ujinga. Masaa 6 unamwombea pepo lipige kupigia makofi. Huu ni ujinga. Siwezi kufanya kitu kama hiki kwa habari ya nafasi ya jambo kama hili. Mapepo ni jambo la kupishana nayo tu yanaondoka. Ni jambo la mtu kuweka mkono tu linaondoka. Sio habari ya kuomba masaa 6. Masaa 6 inaonyesha kabisa mliokuwa mnaomba nyie hamna nguvu. Eti wanajisifia, wanatoa na shuhuda. Hii ni aibu. Kanisa la Mungu tupo. Tunaenda mbele. Jamani tunaenda mbinguni. Hapo kaka maswali hapo. Mungu ndio anajua. Kuna watu wanasema, Mungu anajua. Ni kweli kabisa Mungu anajua unaenda wapi. Ila hata wewe ukijiangalia vizuri unajua unaenda wapi. Maana haya sio mafumbo. Dhambi unafanya mwenyewe. Sawa? Masiala unayo mwenyewe. Wala sio kama vitu vya kusema sio vinakuwaje kwaje. Kila kitu kina namna kipo. Mbele za Bwana tunahitaji kukaa kwenye mfumo. Sawa? Unaumwa labda ulikuwa na matatizo maalum ambayo tunaweza tukasema sasa haya ni mambo ambayo yangekupata kwa nafasi fulani. Lakini huu ni ukweli, nikwambie. Unanielewa? Kuna vitu Mungu aligaili kufanya ili akupe muda wewe kumwabudu na kufanya kinachostahili. Usiseme eti sijui inakuwaje kwaje. Nimesema wakati wa kwaya, kwa mtu mwenye busara akifika akakuta labda kwaya wanakwaya hawajaja, anatakiwa kukaa mpaka muda wa kwaya uishe ndio aende. Ndio kawaida.
Kwa sababu ule ni muda wa kipindi. Unaweza kukaa mwenyewe utafakari. Pengine Mungu siku amekupa sasa muda wa kuimba mwenyewe peke yako. Wakati ushatoka kutoka huko unajiombea. Nani Mungu? Tukitoka tunasikia mtumishi wa Mungu, samahani. Mambo haya. Samahani mtumishi wa Mungu. Ndoa yangu. Mimi nasema ni yako Ehe. Imevunjika mguu. Ndoa imevunjika mguu. Mguu mmoja huko sawa. Unahitaji kukaa kwenye neema tu mpendwa. Kaa uweponi mwa Mungu muda wote. Alafu utaona wokovu wako unakuwa. Maana pia tunahitaji kujenga imani kupitia muda tunaomtumikia Mungu. Unajua hilo eh? Ukikaa kwenye tafakari, kuna muda unaweza ukakaa tu uweponi mwa Mungu, Mungu akakuletea kitu. Sawa? Kuna mambo ambayo tunasema hayako sawa. Mimi nasema tu ile namna ambavyo inawezekana kwa mfumo wako. Lazima ujifunze kukaa kwenye mfumo wako. Lazima ujifunze. Sawa? Jitahidi kupiga hatua kwenye kile ambacho tayari kiko. Sasa muda wa Bible sisi tuko hapa. Wewe uko kwenye kasoko. Hey, jamani viazi 500 500, viazi ni vitamu. Viazi jamani ukila wewe mwenyewe utajikuna kisogo. Nataka tuko kwenye Bible tunaendelea mbele. Alafu unategemea tufanye vitu ambavyo wengine hawajawahi kufanya. Watu walipata muda. Kina Daniel waliacha waziri pembeni, wakatupa. Watupa heshima zao wakaweka pembeni. Wanajaribu kuangalia kile ambacho wanakiangalia kwa nafasi zao. Wanafanya kitu ambacho wanakiona. Nani umu amepewa uwaziri anakuja kusali? Umu. Umu sio waziri tu. Umu ni mwenyekiti tu wa kwaya, haji kusali. Tukikupa nyadhifa zile kubwa kabisa tukafanya, haya baba tunaomba kwa neema yako, maana inawezekana. Mungu tunamtoa hapa tunamuingiza bungeni awe mbunge. Utakuja kusali wewe? Sio ukiwa unafika hapo utakuwa unasema tu jamani, juzi tulikuwa tunajadili barabara ya Njombe Morogoro. Sisi tumekutuma uwe mtumishi wa Mungu kule. Unajadili unavyovijua, wala haujavua nafasi yoyote. Kuna mtu anatakiwa kae kwenye eneo lake. Tafakari hata wewe. Unajua unapoteza muda eh? Muda unazidi kwenda, masaa yanazidi kupotea na hauna ulichokifanya. Ila unahitaji kujenga ukuta mrefu kuanzia wakati huu. Kama kina Ibrahim aliahidiwa wakasubiri, sisi ni nani tusisubiri? Tunaweza kusubiri. Lakini katika wakati wa kusubiri tuwe na muda wa kumtumikia Mungu, ili Mungu asiwe na sababu ya kutusema kwa chochote kile. Unaelewa? Kila mmoja kwa nafasi yake asimame kwa namna ilivyo. Unanielewa? Mmekuwa na ujanja ujanja mwingi kwenye habari ya mambo ya kimungu, lakini katika eneo alihitaji mzaha na utani ni hili. Na jambo lolote mkishakubaliana, mkaliweka, mkaliombea, limekuwa sheria mbele za Bwana, analitambua. Unanielewa? Kitu chochote ambacho mmekaa wawili watatu wanne mkajadili hapa mkakubaliana nacho kwamba jamani, Jumatano ni muda wa kwaya kuanzia saa 10. Hii sita sita leo mmeingia, kesho mnaingia, kesho mnatoka, kesho kutoka. Mtakuwa mnafanya mambo kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Mtapiga zoezi leo, kesho hamji, manake mnarudi nyuma. Kile mlichotakiwa kufanyia kazi kesho, mtakifanya kesho kutwa, kwa sababu kesho hamkufanya. Tunahitaji muda na neema. Ndio maana tunahitaji kuwa serious kwenye nafasi ya kila kitu kwenye eneo. Tuna mambo mengi ya kufanya. Mimi mwenyewe na vitu vingi vya kufanya. Tunasema siku zote. Lakini uliwahi kuniona nimekosa kipindi? Sasa hata kama naumwa nakujaga. Hamtapata nguvu, nawaambia mko hapa. Hamtapata nguvu mpaka mtakapozama uweponi mwa Mungu. Hamwezi kupata nguvu za kusema tu tutaweka mikono kwa wagonjwa na watapata afya. Kwa mikono gani ulionayo mwenye mgonjwa? Unaweza unafikiri kuweka mkono kwa mgonjwa ni kitu rahisi. Mkono wa mtu anayetakiwa kuweka kwa mgonjwa ni mkono wenye nguvu. Sio mkono tu, kuna watu wananyoosha tu. Utaona watu wanaoanguka, utaona watu ambao wanatokwa na zile roho, wengine kimya kimya, wengine kwa namna fulani, wengine ni kivuli tu umepita tu umekatisha kwa namna fulani. Achana na ile ya kuanguka wote, maana ile siaminiki. Kifanya wanaanguka wote. Hiyo achana nayo. Maana haiwezekani kanisa zima liumwe, sio kweli. Kuna jinsi inatokea tu kwenye nafasi zetu. Sawa? Maana yake ukifanywa hivi mkaona mmeanguka wote, ujue mmelogwa. Ile sasa mmeingia kwenye grupu lingine. Lakini kikawaida kabisa Mungu anaangalia namna ya kutibu watu sawa sawa jinsi ilivyo. Tunahitaji neema ya Mungu. Naelewa eh? Hapa kuna mtu anakuambia usiguse vyangu, maana ukigusa vyangu tunakosana. Lakini tunahitaji kukaa kwenye utulivu.
Wadada, wakaka, wa mama, wa bibi, wa babu, nadhani mnanielewa. Tunahitaji hatua. Utafikia malengo tu. Vitu havijazaliwa na watu, vinatengenezwa na watu. Unaelewa? Kila kitu kinaanza. Biblia inasema hata Mungu alifanya uumbaji kwa siku ngapi? 7. Kwa nini hakuvifanya mara moja tu vitokee? Alihitaji muda jamani. Na Biblia, kibiblia tunasema sio siku 7, ni maelfu au mamilioni ya miaka mpaka ulimwengu ukae hivi. Kutengamaa kwa dunia hii unayoiona hivi leo kulichukua muda. Wewe ni nani unataka vitu haraka haraka vyote tu? Vilivyoota haraka haraka vimeshakufa. Unaelewa? Hata shetani alitaka ufalme kwa nguvu, akajikuta amekuwa wa chini zaidi. Hamna kinachoendelea kwenye maisha. Sawa? Haraka haraka, nataka ndoa tusome. Tulia, nataka ndoa. Tulia wewe. Nataka ndoa. Tulia. Haya, nenda kaoe manyigu. Umeolewa na manyigu yamekuuma. Kaka Chazi, hivi unaweza kuamini kama mume wangu ni mchawi mimi? Unaweza kuamini? Hata mimi niamini ni mimi nalala naye. Mchawi ni wako, wa kwangu mimi mke wangu sio mchawi. Yuko sawa, Bwana alinipa. Sasa nini sasa shida ni ya kwako, si ulikurupuka wewe. Sisi vinatuhusu nini sisi? Haya ni mambo tayari hapo. Kaka Chazi, nimemkutana wewe kabisa. Anakafanyia katoto kangu hivi mimi naama. Alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Mbona ama mwenyewe? Lakini sio yetu. Unaelewa? Tulikwambia tulia, subiri kwa Bwana. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Vingine Bwana vimeshaharibika. Kwa nafasi ya kawaida kuna mambo ambayo lazima utulie kwa nafasi hii. Tunahitaji neema ya Mungu kutoka hapa tulipo. Kila kitu kizuri ni hatua, ni muda. Unanielewa? Mungu alimpa Isaka. Unajua Isaka alivyokuwa bora? Kuna watu wanakuwa bora ni majini, wafundishi mara mbili. Kuna mtu anaweza kuwaza mpaka ile unachowaza. Mungu amempa neema, amemfanya kuwa bora zaidi. Atakupa afya, atakupa watoto wazuri, atakupa maisha, atakupa wakati mzuri. Kila kitu kizuri kitachanua kwako. Haya mambo unataka kuyaharakisha, hata ukiyatafuta huwezi kuyapata. Mwisho utaumia, utakonda, na mwisho siku hautavuna chochote. Utakufa na jehanamu utaenda. Naelewa? Bado chukueni muda jamani, tunakumbushana. Safari ni ya kwetu wote. Unaelewa? Mungu alimpa muda. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Nuhu kujenga safina. Unajua safina ilijengwa miaka mingapi? Miaka 100 safina inajengwa. Hivi Mungu alishindwa kuliamsha tu ile safina kwamba tengeneza siku moja liwe. Miaka 100. Miaka 100 safina inajengwa. Maana Mungu alianza kumwambia Nuhu kujenga safina akiwa na umri wa miaka 500. Nuhu ameweza kuijenga safina na miaka 600 ndio safina inaondoka. Mungu akamjalia miaka mingine ya heri kwa sababu alisimama mahali pazuri miaka 300. Nuhu akaishi miaka 900 na kidogo kwa habari ya nafasi ya maisha yake. Wewe je? Mungu hana haraka. Kuna kile ambacho unakiona wewe kama ni cha haraka sana, baba, ni baba, nitakufa, sijaoa. Ulijiumba wewe? Ulijiumba? Baba, tamaa zinanishinda, najua nakukosea kwa sababu sijaoa. Mbona waliooa na waka tamaa? Humu wako wengi sana wameoa na tamaa zinawaka nje nje tu. Unafikiri kuoa ndio kumaliza tamaa? Kumaliza tamaa ni hekima tu, busara na maombi ya Mungu basi. Kama ingekuwa hivi watu wasingekuwa wanaoa wake wa watu, wanazini na wake wa wengine. Lakini utakuta mwanamke ameolewa sehemu, anaacha, anatafuta mwanaume mwingine, anazini. Mwanaume na yeye hivyo hivyo. Na dunia sasa hivi nasikia ni dunia ya kishua. Kwa hiyo hakuna mwanamke wa mtu mmoja, ni kushare. Mtajua nyewe wenyewe huko mnakoenda. Eti ni sawa? Ni kushare. Watu wanasema hakuna mume wa peke yako, ni kushare. Wanawake tuko wengi sana. Lakini ni nini kipo kwenye nafasi yetu? Ni nini? Unajua kuna mahali Mungu alikuwa ameandika sheria, Torati nafikiri kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati nafikiri sura ya 27. Biblia ilikuwa inaelezea habari ya laana. Kuna kama laana 12 pale zimeorodheshwa kwenye mfumo wake. Kuanzia sura mstari wa 10 na ngapi sijui, unaelezea habari ya nafasi. Alaaniwe mtu alalaye na mke wa mtu mwingine. Alaaniwe. Sasa sijui kwetu hatulaaniwi. Watumishi wa Mungu tukilala na watu na wake wa watu hatulaaniwi. Unalaaniwa tu. Laana ichagui. Inalaani tu. Lakini usawa nafasi yako. Kuna wakati vitu vibaya vinaanza na tamaa, kutaka kitu haraka haraka. Unaelewa? Nimeona watu wengi wakipata shida kwenye ile eneo sana, na mimi nimeona nilisema leo.
Sawa, mwingine kakurupuka tu, unajua na nini, mbona fulani ana kioski pale, na nikanamwingizia hela, ngoja nikakope. Kakopa tu hela zimeisha tote, nabaki na deni. Ukimsalimia habari ya saizi anasema nimelala salama. We, habari ya saizi, kichwa kimeshavurugika, hajielewi. Ukisikia tu message unasikia ile hela yetu. Mambo hayaendi. Ulichukua vitu haraka. Unaelewa? Mimi nasema siku zote, mtu yoyote anayetaka kitu pasipo kukitolea jasho huwa anakimaliza pasipo uchungu. Na mtu yoyote ambaye ana akili ya kutafuta vyake, hata umnyang'anye vyote atapata vipya. Huyo ndio mwenye akili. Lakini yule anayekaa kufikiria kitu cha aliyetengeneza mwingine, baba, baba, katika jina la Yesu muhamishe hata fulani pale, nihamie mimi ili Yesu Kristo. Kuna watu mpaka wanaenda mbali na wanawaza, oh Yesu, kama watu watakufa labda Katavi nzima, mimi ndio nakuwa mmiliki. Yeye anajisahau kama naye atakufa. Kuna mambo tu yani kuna fikra za ovyo za uharibifu zinaingia kwenye akili yako. Unahitaji kuanza kufikiri nyumba unaanzia kujenga wapi? Msingi tunaanziaga wapi? Unaelewa? Watu wanaweza kukunyang'anya msingi ukaenda kuanzisha msingi sehemu nyingine. Maana una akili ya kutafuta. Ukitaka vilivyotafutwa tayari huna uwezo wa kuvitafuta maana yake. Na ukinyang'anywa vile ulivyovitafuta lazima uzimie, kwa sababu hutavipata kabisa kwenye maisha yako. Huwezi. Unaelewa? Ndio maana tunahitaji hatua kwenye kila kitu, tunahitaji hatua. Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu kuelewa hiki kitu. Akusaidie sana leo. Upate nafasi ya kuwa na kumbukumbu ya kufanya kile kicho kizuri kwa nafasi yako. Simama mahali pa Mungu, usiseme sijui baba ameniacha. Mungu hajakuacha, ameniambia na waambia kabisa leo, sijamwacha mtu humu ndani, sijamwacha. Na nazikumbuka ahadi zangu nilizowaambia na nitazitenda. Kazi imebaki wewe kulinda ahadi za Bwana. Umenielewa? Mungu akubariki sana, amen.